Na mtazamaji, huku baadhi ya viongozi sasa wakimshinikiza waziri wa kilimo Mithika Linturi kumradhi ajiuzulu kutokana na kashfa ya mbolea gushi ambayo inasambazwa kwa wakulima katika maeneo mbalimbali nchini.
Wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia sasa wameingiwa na wasiwasi baada ya kubainika kwamba mbolea hiyo pia inauzwa kwenye maduka ya kibinafsi.
Na wakulima waliochoshwa na foleni ndefu katika maghala ya bodi ya nafaka NCPB wameambulia kununua mbolea madukani, ila baadhi wamepata mbolea hiyo pia kuwa bandia.
Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Collins Shitiabai ni kwamba wakulima sasa wanahofia kuwa msimu wa upanzi utakwisha kabla ya kupata mbolea inayofaa.
Katika eneo la Maliki, kaunti ya Trans Nzoia, tunampata mkulima Oscar Baraza. Baada ya kuhangaika kwenye foleni ndefu katika maghala ya bodi ya kitaifa ya nafaka NCPB, alilazimika kununua pembejeo kutoka duka la kibinafsi. Baada ya kufika nyumbani na mbolea hiyo, aliyopata ilimtamausha. Badala ya mbolea ambayo amekuwa akitumia kwa miaka mingi, alipigwa na butwaa kupata mawe kwenye mbolea hiyo, hali iliyomfanya kusitisha shughuli za upanzi na kupiga ripoti kwa polisi, ambako maelezo yake pamoja na nambari ya risiti na duka alikonunua mbolea hiyo yaliandikwa kwenye kitabu cha matukio OB.
So leo ndio nimetoka Nairobi kuja kupanda. Vijana wakachukua mbolea wakaenda nayo kwa shamba. Mimi sasa ni kutoka kufika huko ananiambia hii ndio mawe tunapanda. Unapanda mawe, hii sio mbolea.
Polisi mjini Kitale pamoja na maafisa wa kilimo kaunti ya Trans Nzoia wanaojikuwa tayari wamechukua sampuli za mbolea hiyo na kuwasilisha kwa maabara kwa uchunguzi. Duka ambako mkulima huyo anadai kununua mbolea hiyo ikisalia kufungwa. Wakulima wakizidisha kilio chao kwa serikali kufanya msako wa mbolea gushi kwenye maduka ya kibinafsi ili wakulima wanaohitaji mbolea hiyo waweze kupata mbolea halali inayohitajika katika msimu huu wa upanzi.
Nikatoka tu kidogo tu adjacent to the shop, nikajificha nyuma ya duka tu nikafungua. Nilikuwa nimebeba maji kwa chupa, nikaweka. Nikatingia same story, mawe tu iko ndani.
Haya yanajiri huku foleni ndefu zikiendelea kushuhudiwa katika ghala la NCPB mjini Kitale. Wakulima wengi wakionekana kukosa subira na kuweka mipango ya kununua mbolea kutoka kwa maduka ya kibinafsi ambayo sasa yameanza pia kutiliwa shaka.
Nimekaa nimeongoja. Wakati nimeingia hapa leo nimepata nimeanza upya tena process upya, nimeandikishwa mpaka.
So tumekuwa so frustrated. Niko leo, today is the 21st day tangu nianze kutafuta mbolea.
Chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri KUPPET kikielezea wasiwasi wake kuwa masomo yataathirika, kwani wazazi wengi katika eneo hili ni wakulima na hutegemea mapato ya mazao yao kulipa karo.
Kwa sababu hii pesa ya fertilizer, hii fertilizer tukipanda mahindi ndinafanya tusomeshe watoto. Sasa mkianza kuletea sisi kokoto, we will not allow this.
Foleni hii ikiashiria wengi wa wakulima hawakupata fursa ya kujumuika na familia zao kusherekea Pasaka. Viongozi wa kisiasa nao wakizidisha shinikizo kwa waziri wa kilimo Mithika Linturi kujiuzulu kutokana na kashfa hiyo ya mbolea.
Yeye hawezi sema ati hana habari. Bwana Linturi anasema ati hakuna mbolea fake, na polisi wa Kenya wameshika hii mbolea.
Is the government working in unison ama serikali kila mtu anafanya mambo yake?
Na tunataka minister ambaye anahusika na Ministry ya Agriculture abebe msalaba wake.
Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen.